Bwana Yesu asifiwe. Bwana apewe sifa, kanisa la Mungu. Karibuni sana watu wa Mungu. Mungu wetu ametupa neema, neema ya kuiona siku ya baraka katika maisha yetu, siku ya tatu katika mwezi Novemba na siku ya watakatifu wote. Karibuni sana tumwabudu Mungu katika roho na katika kweli. Tunapoanza ibada yetu hii, tuianze kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tusikie Zaburi ya wiki.
Zaburi ya 6 mstari ule wa kwanza hadi wa 10. Zaburi ile ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 10. Tutasoma kwa kupokezana. Zaburi ya 6 mstari wa kwanza hadi ule wa 10 tutasoma kwa kupokezana. Bwana, usinikemee kwa hasira yako, wala usinirudi kwa ghadhabu yako. Na nafsi yangu imefadhaika sana, na wewe Bwana hata lini? Maana mautini hapana kumbukumbu lako, katika kuzimu ni nani atakaye kushukuru? Jicho langu limeharibika kwa masumbufu na kuchakaa kwa sababu yao wanaoniudhi. Bwana amesikia dua yangu, Bwana atayakubali maombi yangu. Amen.
Nyumba namba 159. Mbinguni, mbinguni kuna mji mwema. Mbinguni, mbinguni kuna mji mwema, wapendeza sana ni wake Mungu. Wapendeza sana ni wake Mungu. Milango ya mjini.
Na mfariji wetu tunapokusanyika kukuabudu katika roho na kweli, tukuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu iweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Tusikie kwa ajili yake. Amen. Mashariki, naomba tusimame. Msaada wetu ni katika jina la Bwana. Wapendwa katika Bwana, tumekusanyika hapa mbele ya uso wa Mungu kumtukuza kwa ajili ya neema na uaminifu wake, kusikia neno lake takatifu, lakini pia kuomba Mungu wetu auishe roho na miili yetu, kwa kuwa Mungu tunayemwabudu ni mtakatifu na sisi tu wenye dhambi. Hivyo basi, wapendwa ndugu zangu, na tumuungamie Mungu dhambi zetu katika roho ya toba na imani, tukimwomba msamaha wa dhambi. Usinipite Mwokozi, unisikie unapozuru, unapozuru wengine, usinipite ita Yesu, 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 unisikie unapozuru, unapozuru wengine, usinipite. Ungamo namba 1. Mungu Mwenyezi, Baba wa rehema,
Mimi niliye maskini na dhaifu na kuzaliwa katika dhambi, naungama mbele zako dhambi zangu zote nilizozifanya kwa kuwaza, kwa kunena na kwa kutenda. Nimekukasirisha mara kwa mara, nikastahili adhabu yako hapa duniani na hata milele. Lakini naziacha dhambi zangu na kutubu kweli na kusihi kwa rehema yako kuu, unihurumie na kuniokoa mimi niliye maskini na mwenye dhambi. Ee Bwana, nisamehe dhambi zangu zote, nishike mwenendo mpya. Amen.
usiogope, maana nimekukomboa, nimekuita kwa jina lako, wewe u wangu. Milima itaondoka na vilima vitaondolewa, bali wema wangu hautaondoka kwako, wala agano langu la amani halitaondolewa, asema Bwana akuhurumiaye. Amen. Mungu amenihurumia, tendo hili kubwa.
Tutashangilia maha wetu Antifoni na Zaburi ukurasa ule wa 292. Antifoni na Zaburi Ukurasa ule wa 292. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Nitamhimidi Bwana kila wakati. Katika Bwana nafsi yangu itajisifu. Mtukuzeni Bwana pamoja nami. Malaika wa Bwana hufanya kituo. Mcheni Bwana enyi watakatifu wake. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Katika Bwana Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Bwana akae nanyi. Ni wakati wa kutakiana amani kulia na kushoto, mbele na nyuma, tukiimba mahali ni pazuri. Hebu mpigie Yesu makofi. Aya ya siku, siku ya watakatifu wote. Aya ya siku inasema, ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Na tuombe. Bwana wetu.
Ndiyo taji thawabu kwa watakatifu wako. Kwa huruma yako utujalie sisi sote kufuata kama hao walivyokufuata, tupate kuishi pamoja nawe na kukusifu na majeshi yote ya mbinguni daima. Wewe uishie na kumiliki pamoja na Baba na Mwana na Roho Mtakatifu daima milele na milele. Amen. Karibu wazee wa kanisa walioandaliwa na neno.
Yesu Kristo wasifiwe. Tusikilize somo la kwanza, Ufunuo wa Yohana sura ya 21 aya ya 21 hadi ya 22. Ufunuo wa Yohana sura ya 21 aya ya 21 hadi ya 22. Nitasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na ile milango 12 ni lulu 12, kila mlango ni lulu moja. Na njia ya mji ni dhahabu safi kama kioo kiangavu. Nami sikuona hekalu ndani yake, kwa maana Bwana Mungu Mwenyezi na Mwana Kondoo ndiyo hekalu lake. Amen.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la pili linatoka katika kitabu kile cha Mathayo Mtakatifu, sura ni ile ya 5, mstari ni ule wa 9 hadi ule wa 10. Mathayo Mtakatifu sura ni ile ya 5, aya ni ya 9 hadi ile ya 10. Natangulia kusoma. Heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa Mungu wa mbinguni ni wao. Na hili ndilo neno la Mungu.
Neno la Mungu ni taa na mwanga wa njia zetu, kutumulikia mahali popote tunapokwenda, na tuimbe haleluya. Tukiri pamoja imani yetu ya Kikristo inayotuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni, imani ile ya mitume. Washarika na tukae.
Unanyanyuka tu haraka, usisubiri mpaka.
Sadaka ya mpango wa Injili karibuni kwa ajili ya kutumikia.
Nikikumbuka maisha ya zamani, maisha yale niliyoyapitia, kuifikia siku hii ya leo ni kwa neema yako. Adui zangu walipotaka kuniangamiza, mitego yao yote ile walionitegea, wameangamia kwa mitego yao, wamenasa katika mitego yao wenyewe, wamenasa kweli.
Karibu sadaka ya mpango wa Injili.
Ewe Bwana wangu, ewe Bwana wangu Yesu, ninakushukuru Bwana wangu kwa wema wako kwangu.
Hebu achilia mashangilio kwa Bwana asubuhi ya leo. Kama Bwana amekupa uhai na pumzi, hebu achilia kelele za shangwe. Haleluya! Shangilia, piga kelele kwa Bwana. Shangilia, sifu Bwana wa mabwana, shangilia. Unaweza ukamshangilia Bwana.
Tawala e Bwana, kile ambacho tunakisikia ukitawale, ili kikae na kuishi ndani yetu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Kwa damu ya Yesu yenye nguvu na uweza, utupe kusikia na kuelewa kile ambacho unasema nasi asubuhi ya leo, katika jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango wa 5 sura ile ya 9 hadi ile ya 10. Injili kama alivyoandika Mathayo Mtakatifu sura ya 5 aya ni ile ya 9 hadi ile ya 10. Neno la Mungu linasomeka hivi: heri wapatanishi, maana hao wataitwa wana wa Mungu. Heri wenye kuudhiwa kwa ajili ya haki, maana ufalme wa mbinguni ni wao. Amen. Naomba uketi. Bwana asifiwe watakatifu. Bwana ametupa utakatifu na leo ni siku yetu. Hebu tumchapie Yesu makofi ya shukrani. Kwa kuwa katika Zaburi ya 16 mstari wa 2 anasema, watakatifu walioko duniani ndio walio bora, ndio ninaopendezwa nao. Hebu mwangalie jirani yako, mwambie wewe ni mtakatifu. Atashangaa kama hivi na mimi nami ni mtakatifu. Hivi na mimi kweli nina sifa na qualification za kuitwa mtakatifu? Lakini Baba Mungu wa mbinguni anakuita mtakatifu. Amen. Wewe ni mtakatifu. Niseme tena, wewe ni mtakatifu. Amen. Kwa kuwa ni vazi ambalo Yesu anakupa wewe, wewe ni mtakatifu. Ukiitwa mtu mmoja aliita siku moja, bwana mkubwa. Akasema na ukubwa gani mimi? Mwe kuitwa jina ambalo mpaka ukashangaa. Lakini ndivyo Mungu anavyotuita sisi watoto wake. Wapendwa, tuna wazo la wenyeji wa mbinguni. Wenyeji wa mbinguni. Kiuhalisia kila mtu hapa ni mwenyeji wa mkoa fulani. Hebu muulize jirani yako, wewe ni mwenyeji wa mkoa gani? Tuna Wakuria hapa, tuna watu wa Singida hapa, Wanyaturu, tuna Wasambaa wa Tanga wako hapa. Tuna Wapare wa Kilimanjaro na Wachaga wako hapa. Tuna Wasigua toka Tanga wapo hapa. Yaani Dar es Salaam imejaa watu wa kila kabila. Sijui kama kuna kabila ambalo lijatuma mwakilishi wake hapa Dar es Salaam, sijui. Bwana asifiwe. Hakuna. Yaani kwamba kuna kabila limeamua kukaa kule tu, hakuna hata mmoja yuko hapa, hamna. Wote wako mahali hapa. Watu wa kila kabila wako mahali hapa. Na utamtambuaje mtu huyu ni wa eneo fulani? Kwanza tabia yake. Bwana asifiwe. Kama sio usemi basi hata mwendo. Kama sio mwendo basi hata umbile. Sasa kuna vigezo ambavyo vinaweza kukutambulisha kwamba wewe ni mtu wa eneo gani. Mtu mmoja eti, na kwa bahati mbaya zaidi, kuna baadhi ya watu hawataki wajulikane kwamba ametokea wapi kabisa. Mwenzake anamuuliza, wewe kabila gani? Anasema mimi Mnyiramba. Anamuongelesha Kinyiramba kidogo. Oh, mimi sikukaa huko. Mwangalie jirani yako. Mimi sikukaa huko, hapa hapa mjini, kwa hiyo uniwera. Lakini anaongea Kiingereza lakini hajakaa Ulaya. Sasa ni maajabu kwamba lugha ya kwake hawezi kuiongea tu kwa sababu hajakaa kijijini, lakini Kiingereza anaongea wakati hajawahi kukaa Ulaya hata siku moja. Huo ni ushamba. Nasema huo ni ushamba. Wapendwa watu wa Mungu, sisi ni raia wa mbinguni na tabia zetu zinajulikana. Unamjuaje huyu mtu ni ana uraia wa mbinguni? Tutaona hapo, tunaona tabia fulani zimetajwa hapa. Heri wenye Niwakumbushe kitu kimoja. Tabia ziko kwenye makundi manne. Kundi la kwanza la tabia ni lile ambalo wewe mwenyewe hujui tabia ulionayo, lakini watu wanaijua. Yaani wewe hujui tabia yako, lakini watu wanaijua. Kwa mfano mdogo, kuna baadhi ya watu ukiwasifu, ukitaka kupata kitu chake msifu, bwana, watu wanakukubali sana. Yaani wewe umefanya mambo makubwa sana, utasikia kanywe soda. Yaani hajui kama tabia hiyo anayo kwamba akisifiwaga yeye anatoaga hela. Hajui. Ukitaka kupata kitu cha kwake mpaka utafute network fulani umpate. Wewe bwana, kwa kweli, yaani jana uliongea vizuri. Una buku ya karibu hapo, utapewa 5,000. Lakini kuna kundi la pili, ni tabia ambazo wewe unazijua lakini watu hawazijui. Yaani unaaminiwa lakini unajua kabisa huaminiki. Unabebwa lakini unajua kabisa hubebekagi. Unahurumiwa lakini unajua kabisa hurumiki. Yaani unawapiga watu kwa namna ya ajabu sana. Watu wanakuamini mno lakini wewe unajua kabisa. Watu wasema yaani huyu mtu ni mpole, unasema wangenijua. Yaani huyu baba ni mstara, wangenijua. Kuna kaka mmoja rafiki yangu baadaye alitoa maisha yake kwa Yesu. Anasema yani watu walikuwa ni tafsiri, anasema yani watu walikuwa ni tafsiri kwa upole, kwamba mimi ni mpole sana. Kwa hiyo hata binti ya kazi siwezi kuongea naye. Anasema walikuwa wanajidanganya sana. Anasema nilikuwa nafanya mambo mabaya mno, lakini kwenye mtazamo wa watu wanasema hamna, huyo amesijishiwa. Lakini kundi la tatu ni zile tabia ambazo watu wanazijua na wewe unazijua. Yaani watu wanasema, watu wanajua sana kiburi chako, wanakijua. Yaani unajua una kiburi na watu wanajua una kiburi, unajua kabisa. Lakini kundi la nne ni lile ambalo tabia ambazo wewe usijui na watu hawazijui. Yaani unapiga tu hivi, watu wanashangaa na wewe unashangaa. Imekuwaje mzee mzima huyu na elimu yake atembee na mtoto wa darasa la 7? Watu wanashangaa na wewe unashangaa. Hata mimi sijui nini kimetokea. Wapendwa, ni muhimu sana kufahamu kama sisi ni wenyeji wa mbinguni, tuzifahamu tabia za wenyeji wa mbinguni. Kama hatutazifahamu, uwe na uhakika tutaishi kama wenyeji wa hapa duniani. Tutafanana na wenyeji wa hapa katika nchi. Tutafanana na wenyeji wa duniani ambao makao yao ni hapa na hawaendi popote zaidi ya hapa. Lakini sisi tuna wenyeji wetu mbinguni. Haleluya. Sisi tuna wenyeji wetu mbinguni, ndio mahali pa kwetu. Ukiangalia sana Biblia inaeleza habari ya tabia ya watu wanaopatanisha. Yaani ndani yao Mungu ameiweka amani ya ajabu, ambapo hata wao wanatamani kila mmoja awe na amani. Yaani ndani yao kuna amani ambayo Yesu alisema, amani yangu ninawaachia. Ndani ya familia ndio wanaotatua matatizo magumu. Sio sababu ya shida, lakini ni suluhisho la shida. Bwana apewe sifa wenyeji wa mbinguni. Bwana asifiwe wenyeji wa mbinguni. Kwetu sio hapa. Kwa hiyo tunapoishi hapa tunakaa mguu mmoja ndani mmoja nje. Mathayo Mtakatifu 6:33, Yesu anasisitiza sana akiwahimiza wanafunzi wake kwamba bali utafuteni kwanza ufalme wa Mungu. Utafute ufalme wa Mungu wa hapa duniani, utafute ule utawala wa kimungu. Alafu kuna mambo mengine yote tutazidisha.
Wapendwa, kama ni mahali ambapo tumepigwa chenga ya mwili ni hapo kwenye kutafuta ufalme na utawala wake. Yaani kama kuna mahali ambapo tumechengwa, nimeuliza wangapi walikuwa kwenye mkutano wa Injili, ni theluthi tu wamenyosha kidole, wengine wote walikuwa mashughuli za dunia, mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zinawafanya wanadamu wamsahau Mungu wao. Mahangaiko na mahangaiko na shughuli za kila siku zimewafanya wanadamu wamsahau Mungu. Yaani tunasahau kwamba sisi tunaondoka hapa duniani sio kwetu, tunapatamia mno. Wewe mwenyeji, tulieleza kidogo, kama wewe ni mwenyeji wa Kagera, hakikisha Kagera kuna nyumba. Bwana asifiwe. Maana muda si mrefu utaenda Kagera. Kama utaenda tutakupeleka. Bwana asifiwe. Yaani kama utagoma kabisa tutabeba mwili wako. Kuna tani wangu mmoja, tani wangu ni mchanga, alimwambia mke wake, mimi nikifa nizikwe hapa hapa. Kumbe anajua kule hajafanya chochote. Ndugu zake wakasubiri, amekata roho. Sema mama anasema ndugu yenu alisema azikwe hapa hapa. Yule kaka akasema, unasemaje? Azikwe hapa. Akachukua kiboko alitandika maiti kimoja, utakwenda kuzikwa kwenu, bali usikwe porini, usikwe porini. Sasa wanasema huku ni porini. Kikweli wapendwa, huku ni porini. Kwetu ni kwa Baba mbinguni, hapa ni porini. Usiwekeze porini, wekeza kwa Baba. Na alikwenda kuzikwa kwao, na aibu ilihusu maiti na wa ndugu zake. Aibu itakuhusu wewe siku ya mwisho. Wapendwa, aibu itatuhusu, aibu itatuhusu. Hebu niambie, unakwenda mbinguni mahali ambapo hujaandaa chochote, yaani hakuna chochote ulichofanya, hata lugha zile za kibingubingu hata hujui, hata yale mazingira ya kiibada ibada hujui, nyimbo za kitabuni tumwabudu Mungu, unajua wimbo mmoja tu, Yesu unipendaye. Kuna wanafunzi ambao hata wakifeli walimu wao washangaa, wanasema tulitegemea haya kabisa. Mimi mwanafunzi amefikia darasa la 7, jina lake hawezi kuandika, alafu subiria mtihani wa national wa taifa, alafu anasema najua tunaamini tu atafaulu. Unajidanganya. Yaani staili ya maisha unayoishi hapa Dar es Salaam kwa kawaida. Wapendwa, Mungu atusaidie sana. Naongea habari ya wenyeji wa hapa Dar es Salaam na kule kijijini. Kuna watu wakishafika mjini anakataa network za kwao kabisa. Hebu tupongeane watu wa Mungu. Muulize mwenzio network ipo? Mwambie network ipo. Yaani hajui ndugu zake wala hajui yoyote. Hata wakipiga simu anaangalia anasema huyu ni si kitu zinamsumbua huyu. Anasema nataka simu ya madini ya hela. Hata kweli watu wengi wanaona hata kuja kwenye mikutano ya Injili ni ushamba. Tena wanasema pelekeni huko shamba huko. Pelekeni huko. Huko mjini mnaweka mikutano ya nini? Ngike jirani yako usimwambie kitu. Tena mwambie hujui unaloliwaza. Bwana apewe sifa. Yaani tuanze kuletea mkutano wa Injili watu ambao wamesongamana na shughuli za dunia, tuwaambie kwamba Yesu ndiyo pumziko la kweli. Wale watu wa kijijini wanajua ibada kuliko watu wa mjini. Kama hujui. Mimi sikuwahi kuwaza kwamba eti Dar es Salaam ni miongoni mwa mikoa ambayo ina utapiamlo wa kutisha. Mahali ambapo watu wana elimu ya kutosha ndio mahali kuna ujinga wa kutosha. Sio kukaa karibu na mahakama ndio kujua sheria. No. Unaweza kuja kanisani kila siku bado ukawa unasindikiza wenzako. Hata hapa ninapohubiri kuna watu wanaangalia saa. Atamaliza saa sasa hivi au bado? Shughuli za dunia zina mwisho wake.
Kuna watu walitafuta sana maisha, waliyatafuta maisha. Unajua unaweza kutafuta maisha mpaka ukasahau kuishi. Bwana asifiwe. Yaani wewe kazi yako ni kutafuta maisha tu, lakini uishi. Wapendwa, ishi. Wakati unatafuta maisha usisahau kuishi. Haleluya. Hapa mmoja alikuwa anajenga ghorofa, anapambana hali, anapambana kujenga ghorofa. Ghorofa imeisha, hata kupanda hawezi. Kaishia chini. Ishi. Haleluya. Yaani ishi. Mungu akikujalia kupata kula, furahi, jifurahishe kwa Bwana. Amen. Huzuni usikaribishe sana kwenye maisha yako. Watu wa ufalme wa Mungu wana amani, wanajua kwamba hata wakifa wataishi tena. Hatuogopi kifo. Kifo ni mahali tu pa kupitia kuona uzima wa milele. Mwangalie jirani akwambia, unaogopa kifo? Unaogopa kifo? Ni kama sio maana watu wengine wanatishiwa tishiwa, utakufa. Jamani, nani hapa ambaye ana uhakika wa kuona mwaka 2095? Wewe unajidanganya wewe. Yaani unajidanganya. Kama una miaka 40 kwa sasa, 40, 40, 40 jumlisha 50, 90, sawa? 90, sawa. Yaani hapa ni 2020 na ukiongezea 50 ni 70, bado haijafika 2090. Yaani kuna mzee katika karne hii kuna mtu ataishi miaka 130, 140. Hawapo. Acha kujidanganya. Kaburi la ngoja kama vile mama angojea mawindo katika bahari. Yaani kaburi linatungoja. Hatuogopi kufa, lakini tunajua kwamba hata tukifa tutatawala tena. Mtu anayemwamini Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake ana matumaini, anatembea kwa furaha, ana amani, hatishwi na kifo na misiba. Anajua kwamba hapa si kwao, nyumbani kwetu ni Yerusalemu pia inayoshuka kutoka mbinguni. Ni nani mwenye hofu na mashaka mahali hapa? Ni nani amekata tamaa na maisha? Yako maisha mazuri yajayo ambayo hakuna njaa, hakuna kiu, wala hakuna adha yoyote. Wanaomwamini Yesu Kristo ndio watakaoingia mahali pale. Injili ya Yohana 1:12 inasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Unamwamini nani? Jirani mwambie unamwamini nani? Tatizo la watu hawamwamini Yesu, wanamkubali Yesu tu, lakini hawamwamini Yesu. Si kama unamkubali Yesu au unamwamini Yesu. Mwamini Yesu, mtegemee Yesu, utafute ufalme wake. Kuna watu wataenda jehanamu, si kwa sababu inawezekana hukuiba wala hujawahi kunyang'anya cha mtu, lakini tukaelekea jehanamu kwa sababu ya kuepuka wajibu wetu. Mathayo 25:42 hadi 44, Yesu anasema, anawaambia baadhi ya watu kwamba ingieni rahani mwangu kwa sababu nilikuwa na njaa mkanipa chakula, nilikuwa na kiu mkanipa maji. Wapi Bwana, kadri mliowafanyia hawa watu duniani mlinifanyia mimi. Anaeleza habari ya tabia. Bwana asifiwe. Wapendwa, kama ni mahali tunatakiwa kubadilika ni kwenye tabia, na kubadilisha tabia inahitaji neema ya Mungu kabisa. Yaani kuna watu wana tabia, yaani ukiongea naye ndio anapambana na wewe. Eti utakuwa kuna jambo hili anakuambia nani amekuambia, ili apambane naye. Wapendwa, Mungu anatuita kulitumikia kusudi lake. Ufalme wa Mungu unatafutwa, unatafutwa kwa bidii. Mathayo 13:45 inaeleza jinsi kwamba ufalme wa Mungu unafanana na mfanya biashara mwenye kutafuta lulu nzuri. Kuna Mathayo 13:44 inasema ufalme wa Mungu umefanana na hazina iliyositirika, ambapo mtu alipoiona hiyo hazina kwa furaha akaenda akauza vitu vyake vyote, akaja akalinunua lile shamba ili aipate ile hazina. Bwana asifiwe. Wapendwa, ufalme wa Mungu sio kuangalia tu ili uende. Ufalme wa Mungu ni kupambana ili kuupata. Amen. Amen. Tunapambana sana kupata biashara, tunapambana sana sana kutetea afya zetu. Yaani daktari akikwambia vidonge mbili kutwa mara tatu, hukosei rafiki, hukosei. Aliambia kimoja hiki cha njano, inywe hiki. Lakini Mwangalie jirani yako, usimwambie kitu. Mwambie uko miongoni mwa wanaosikia au wasiosikia. Maana Mungu anasema watu hawa masikio ni mazito, mioyo ni mizito mno. Mungu anasema nasi kila inapoitwa leo. Mikutano hatuji, kwenye vikoba hatukosi. Kwa sababu kuna faida. Kwa Mungu hamna faida. Kwa Mungu hamna faida hata kidogo. Biblia inasema, Yesu anasema utapata faida gani ukaupata ulimwengu wote ukapata hasara ya nafsi yako? Unatafuta hasara ya nafsi yako. Tukitangaza ibada wewe nenda nenda nani, wanasema mimi nimepangiwa asubuhi, wanarudi yani usiku kucha anakuwa kazini, kwa hiyo asubuhi ndio muda nalala. Jamani, Jumapili niacheni nilale. Lala. Upige usingizi vizuri. Ndio utajua usingizi hauna hasara. Hakuna hata mtu mmoja aliyewahi kulala akafanikiwa. Wapendwa, wakati wa kuamka umefika kwa jina la Yesu. Amka, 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 wewe usinziaye. Amka, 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 amka. Naita mioyo ya watu iamke kwa Yesu Kristo. Amka, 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 amka. Amka, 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 Yesu akuangaze kwa jina la Yesu. Changamkia tenda za kiroho kwa hofu. Dunia inapita na mambo yake yanapita. Walipita watu wa wataalamu wakubwa, walipita watu wenye akili kubwa mno. Hawapo. Kulikuwa na wachawi nguli ambao walikuwa wanatembea juu ya maji, lakini hawapo duniani. Wameshaitwa, wanatoa hesabu yao. Wapendwa, tusijidanganye. Kuna siku tutaenda kwa Baba yetu wa mbinguni. Tunaishi. Je, tumekuwa baraka katika familia au tumekuwa Mtumishi mmoja alikuwa anahubiri upendo, anahubiri kweli upendo, upendo. Mke wake amekaa kule nyuma, anawaambia watu waliokaa, anasema kwa sauti ndogo, wadanganye hao, wadanganye. Wadanganye. Endelea kuwadanganya. Kwa sababu anahubiri upendo kwa watu, lakini nyumbani haupo upendo. Kuna watu ni wastaarabu mbele za watu. Oh. Fika nyumbani. Fika nyumbani. Watoto wanakoma kumfahamu baba yao. Hatoi huduma yoyote nyumbani, lakini ni mgawaji wa misaada barabarani. Anatoa pole za barabarani, wanawake wakijikwaa pole. Hana hata pole ya kumpa mkewe, anapika asubuhi mpaka jioni, shughuli zote za nyumbani anafanya, lakini hapewi pole. Lakini pole za barabarani ziko nyingi. Mama pole. Jamani, hiyo pole ipeleke kwa mkeo kabisa. Mama umependeza, nasikia asante. Peleka hiyo asante kwa mkeo, peleka hiyo umependeza kwa mkeo. Mama anatengeneza nywele zake vizuri jamani, wala humuoni, hamuoni kabisa, mpaka anakwambia si unaniona jamani, nimetoka sana. Ah, kumbe umetoka sana. Mambo ni mengi, sijui mnaangalia nywele tu, na mambo mengi, lakini barabarani unaziona na kuwasifia watu. Ushindwe kwa jina la Yesu. Mgeukie Yesu, mgeukie Yesu. Tabia ya namna hiyo itakuponza. Yaani kama ingekuwa, kama kanisa lingeruhusu kwamba sasa jamani, ndoa hizi jamani, expiry date ifike, alafu kila mtu afanye uchaguzi mpya, kuoa au kuolewa. Hebu jiulize, ungemrudia mkeo? Wewe mke, ungekubali kuolewa na huyo bwana tena? Ungesema inatosha, enough is enough, nimeshamfahamu vya kutosha, asinijue tena. Yaani iwe kama akiambiwa jamani, ndoa imeisha muda, utaoa tena, aje tena kukuchumbia jamani. Kama jamani, kuna kwa wagombea, kuna wagombea wana, unajua kuna wagombea wananyimwa kura kwa sababu ya mambo ya ajabu wanayoyafanya miaka 5. Mmoja akawa anajinadi anasema mimi ni profesa, mimi na degree ngapi? Wapiga kura wakamwambia wewe, thermometer ina degree chungu nzima, lakini tukuulize inakaa wapi? Kwa hiyo usituambie maneno ya madigrii. Madigrii yako hatuyataki. Tunataka cooperation. Tunataka mtu ambaye ana ushirika na watu. Tunataka mtu ambaye ana upendo na watu.
Tulipo aseme na sisi kwa upendo. Ndivyo familia ilivyo. Hata kama wewe ni mkurugenzi, unauleta mkurugenzi wako nyumbani, unaharibu familia. Hata kama wewe ni mjeshi, usilete ujeshi wako nyumbani, watu waanze kusogeza vyombo wakati unaingia eti mjeshi kaingie. Shindwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hali zako za jeshini acha jeshini huko. Ingia kwenye familia kama baba mpendwa, watoto wakurukie, mama akuhagi, aseme kwa kweli mume wangu amerudi. Unaleta hata mimi sileti, nikiingia pale na sema Bwana akae nawe. Kule ni nyumbani bwana, wewe acha wewe. Sivai joho nikiingia nyumbani kwangu hata kidogo. Wewe unavaa gwanda lako unaingia nalo nyumbani. Wapendwa, ni wakati wa kubadilika. Mwambie jirani yako, mwambie badilika. Mwambie wakati umefika wa kubadilika. Mruhusu Yesu akubadilishe. Bwana u sehemu ya rafiki yangu we katika safari ya tatembea hana pamoja, pamoja na wewe, pamoja na wewe katika safari yangu tatembea nawe. Nyosha mkono wako juu, tuseme maneno haya. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa kuwa umesema na mimi. Yesu, inawezekana kuna tabia ambayo ninayo sijui, lakini watu wanaijua. Yesu, unisaidie niijue hii tabia ili nibadilike, ili nikuzalie matunda katika jina la Yesu. Nipe kuiona dunia hii kama mahali pa kupita, ili nikutizame wewe uliyenileta duniani. Maana ni kweli sikuja na kitu duniani na tena siwezi kuondoka na kitu. Yesu, unipe kukubali wewe ili nitembee na wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Roho yoyote ya giza inayonishikilia kwa jina la Yesu, niachie, niachie, niachie kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Yesu, unipe kutambua majira na nyakati yaliyowekwa mbele yangu ili nikutizamie wewe. Yesu, natamani sana kufika kwako mbinguni. Naomba neema yako iniandae, maana mimi peke yangu siwezi. Katika jina la Yesu, amen. Chapia Yesu makofi ya shukrani. Kwa moyo wangu wote nitayasimulia matendo yote ya ajabu. Nitafurahi na kukushangilia wewe, nitaliimbia jina lako wewe uliye juu. Tuendelee kuomba. Mwenyezi Mungu Baba wa rehema, wewe umeagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya wote. Tunakuomba uliongoza kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote. Imani yetu izidi. Tunaiombea serikali yetu, uipe neema, hasa kipindi hiki cha chaguzi za serikali za mitaa, ituongoze katika mema yote. Nchi iwe na amani na tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kubarikiwa katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, ugonjwa na taabu, utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na wote waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu.
Tumhimidi Bwana. Pokeeni baraka za Bwana nyote ambao mmemkubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Bwana Mungu daima akuinulie uso wake kukupa amani yake. Kwa utukufu wa jina la Baba na Mwana na Roho wake Mtakatifu. Amen. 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 Matendo yangu yoyote uyategemeze Yesu. Uniongoze popote nitakapokuwa. Bwana asikie maombi yetu. Amen. Tunafikia mwisho wa ibada yetu. Tunatoka na ule wimbo tulioacha hapa 376. 376 ndio. Yasikilizeni haya watu wa dunia nzima. Mwokozi mara ya pili yuaja atuamue. Yasikilizeni